Ya, ni kweli tumekuwa na mchakato wa mawasiliano kama vile ambavyo kanuni inaruhusu kwamba mchezaji kabla ya miezi 6 anaweza akapata ukaongea naye. Kuna baadhi ya wachezaji tumeongea nao na kuna wengine tushafanya nao na mikataba yao, kwa kuwa mikataba yao ilikuwa imekwisha, lakini bado ukaonekana kwamba kuna baadhi ya vilabu vikazunguka mgongo wa nyuma vikaenda vikawasajili wachezaji. Kwa hiyo kuna kuwa na hiyo vita, na ndio maana tukaamua kwamba usajili wetu sisi tunataka tufanye polepole au kimya kimya, ili kwa sababu tukitaka kumtangaza mtu watu wengine wanakuja nyuma wanajaribu kuvuruga. Kwa hiyo wako wachezaji wawili watatu wamefanya hivyo, lakini sisi kusema kweli tunaendelea, na kwa kuwa sisi timu yetu haisajili timu mpya yote, tunasajili maeneo ambayo tumeona kama kuna udhaifu, na pia tunafuata ripoti ya mwalimu amesemaje, amerecommend vipi, na ndio tunakwenda na mpango huo. Kwa hiyo tunaendelea na usajili ambao unakwenda kidogo kisayansi kuliko kusaidi kwa kurupuka tu.
Labda kwa uchache unaweza ukawataja ambao mmezunguka na vilabu vipi?
Ya, kuna mchezaji kama Salmini tulimsajili, tulizungumza naye, lakini wakaja watu wengine Azam wakamchukua na sisi hatuna kipingamizi. Kuna mchezaji mwingine Pius tunaye na tumepata ridhaa ya klabu yake na tunaye na wako wengine bado kidogo mikataba yao inaendelea, lakini nasema kwamba wapo na taarifa kamili nadhani itatolewa pale ambapo zoezi zima litakuwa limekamilika.
Katibu, mnaowaacha mnategemea kutangaza lini?
Muda ukifika tutatangazwa. Muda ukifika watatangazwa, lakini sasa hivi bado ni mapema mno kusema nani ataachwa na nini, kwa sababu bado tunaendelea na mustakabali wa timu kuangalia namna gani tunachokifanya.
Vipi kuhusu Ibrahim Ajib, unaweza ukamzungumziaje?
Siwezi nikasema lolote kwa sababu na mimi nasikia kama ulivyosikia wewe, naona kwenye mitandao, lakini niseme kwamba sina taarifa rasmi, lakini kama litakuwepo lolote litakapokuwa limetoka basi mtapewa taarifa, lakini mimi siwezi kalisemea lolote kwa sababu bado mapema mno kusema chochote, kwa sababu kwa wakati kama huu.
Lakini licha ya hayo, kiwango chake unaweza kuzungumziaje? Analeta ushawishi kwenu?
Ya, si vizuri kumzungumzia mtu personality za mtu, na mimi kama kiongozi siwezi nikamsimulia mtu kwa sababu mpira tatizo lake au uzuri wake ni kwamba mpira uko wazi, unaonekana na biashara yake iko open, mtu anaweza kaonekana popote pale ambapo anaweza akacheza na ustadi wake utaonekana pale. Kwa hiyo haina haja kusema, kila mtu anaheshimika kwa kazi yake anayoifanya, na naweza kusema ni mchezaji mzuri kwa sababu hata mara mwisho nakumbuka alikuwa kwenye timu ya taifa, kwa maana hiyo ni mchezaji mzuri. Sasa kama ni mchezaji mzuri basi anaweza kuwa na soko kubwa mara pengine popote, sio Yanga tu, pengine anaweza kuwa na soko sehemu nyingine yote.
Lakini kuna taarifa ambazo zinazagaa kwamba kiungo wenu mshambuliaji, namzungumzia Simon Msuva, anatamani kwenda nje, lakini bado nyinyi mmekuwa mkimwekea vikwazo. Vipi kuhusu hili?
Ni kweli unachokisema. Kwanza sisi tuseme wazi kabisa kwamba mchezaji yote ambaye anataka kutoka kwenda nje kwa faida yake na faida ya nchi, sisi tunamruhusu kwa mikono miwili, lakini tunachokisisitizia ni kwamba hatutaki mchezaji aondoke hapa aende kule apate matatizo, kwa sababu tumeona watu wengi ambao wanataka kuja kumchukua wanakuwa wanakosa vigezo vya kuweza kumhamisha, wanashindwa kufuata zile taratibu. Sasa tuweze kumhamisha mtu au kumruhusu mtu akaondoka tu kwa mialiko ya kwenye WhatsApp au kwenye mialiko ambayo haiko official. Kwa hiyo kuna taratibu za official documentation ili uweze kumruhusu mchezaji. Kwa hiyo mipango yote itakapokuwa imekamilika na tumejiridhisha, tutamruhusu tu. Kwa hiyo haina shida.
Lakini miongoni mwa timu hizo ni ipi ambayo imeonyesha ushawishi wa kumtamani Msuva?
Kuna timu naisikia kutoka Ittihad, sijui kutoka Egypt huko, na kuna timu nyingine inaitwa DHJ kutoka Morocco, ndio walikuwa wameleta mazungumzo, lakini mazungumzo yao hayakuja official. Tumejaribu kuambia tuletee official documentation ili ziweze ku react kiofisi vile vile. Sasa tuwezi kuleta tu kwa message kwamba nimeona hivi kwenye WhatsApp, si kwenye YouTube, kwa message ya WhatsApp, hiyo sio official document ambayo hata TFF au FIFA wana recognize.
Lakini yeye mwenyewe msimamo wake ukoje mchezaji?
Yeah, yeye of course anataka pia kusonga mbele, kuangalia sehemu nyingine, na sisi tunamuunga mkono kwa sababu tunaamini kwamba itamsaidia yeye na familia yake, pia itasaidia nchi kwa sababu atakwenda kupata exposure, ataisaidia national team, na pia hata sisi tunaweza tukawa na record pia ya kutoa mchezaji na wala kusema mara nyingine wakaja kutafuta mchezaji mwingine. Kwa hiyo itakuwa ni vyema na sisi tutatoa ushirikiano wote watakaohitaji wao.
Vipi kuhusu Haruna Niyonzima ambaye sasa hivi anatajwa kwamba anaenda upande wa pili?
Masuala ya Haruna nafikiri pia Pia niseme kama swala lake linafanana na masuala mengine yote ya usajili. Haruna bado ni mchezaji wetu na mkataba wake bado hujamalizika, na anatambua kwamba tayari tushampa taarifa ya kuweza kumalizana naye au kuzungumza naye kuweka katika masuala mazima ya usajili wake, na nafikiri yeye aliaga hapa kwamba anakwenda kwenye national team, na natufahamu mimi kwamba yuko kwenye national team na aliniahidi kwamba angerudi kwenye tarehe 13. Sasa inawezekana pengine amechelewa kurudi, lakini ninachofahamu mimi ni kwamba anarudi tarehe 13 na atakaporudi tunaendelea na mazungumzo naye. Kwa hiyo sidhani kama kuna shida yoyote na sisi na Haruna, isipokuwa tunaona kwenye mitandao inaandikwa habari za ajabu ajabu ambazo zingine zinamshutumu akiwepo Tanzania wakati yeye yuko kwenye national team kule. Kwa hiyo ni habari nyingine kusema kweli zinakuwa ni za kutengeneza tu za mtaani.
Lakini hizi haziwatishi hizi habari?
Ni zinatisha kwa sababu ni mchezaji ambaye tunamtegemea, tumekaa naye kwa muda mrefu kwa mafanikio mazuri. Kwa hiyo si vizuri ni kumkosa mchezaji kama Haruna, na pia Haruna yuko kwenye mipango ya mwalimu na yuko kwenye mipango yetu. Kwa hiyo sisi bado tuna recognize na sisi bado tunampa heshima yake kama mchezaji wetu, na yeye pia yeye ni assistant captain wetu sisi. Kwa hiyo tunampa heshima zote.
Kwenye michuano ya SportPesa Super Cup ilitajwa sana kwamba mchezaji Khalfan Ngassa atakuwepo kwenye kikosi. Sasa baadaye tukaona hayupo. Vipi, kulikuwa na mazungumzo yoyote na yeye au?
Nafikiri masuala mengine tungeyatafutia wakati wake, kwa sababu hapa tuzungumzie personality, tunataka kuzungumzia usajili. Sasa hatuwezi kuzungumzia mtu binafsi kwa sababu kuna hata kwenye usajili kuna taratibu zake. Sasa mimi nadhani masuala ya kucheza SportPesa hayaendani na usajili. Kwa hiyo mimi nafikiri hilo swala sio mahala pake pa kulijibu kwa leo.